Gamondi anasema mbinu zake za tikisa. Gamondi ni balaa, unakubaliana kwanza Gamondi ni balaa?
Yaani mbinu zake zimetikisa wapi? Mbinu zake zimetikisa wapi?
Zimekutandika wewe Simba, zimemtandika Azam na timu nyingine zote zimetandikwa.
Ni moja ya mchezo, kutandikwa sio kwamba kutumia mbinu, yaani ni moja tu ya technique kwamba wamejitela kidogo, mbinu zake zimetikisa kidogo, sio mbaya.
Kwa Gamondi ana mbinu za kawaida tu.
Mbinu zake za kawaida sana. Mbinu zake za kawaida sana.
Kaka, unaangalia mpira kweli kaka?
Naangalia mpira ndio maana nimetinga uzi wa mnyama ubaya ubwela kaka.
Kaka, mbona sasa unakataa Gamondi hana mbinu kaka?
Kata mbinu si moja tu ya mchezo, kila mtu ana upepo wake. Yule anatembea na upepo alioacha Nabi. Ila hana mbinu mbadala.
Anatembelea Nabi.
Anatembelea mbinu za Nabi.
Kwa Nabi na Gamondi nani mkali?
Mimi naweza kusema Nabi ndo alikuwa mkali, maana ndo kaitengeneza ile timu. Jamaa kakuta tu kwenye treni kadandia moja kwa moja tukaondoka.
Kaikuta kwenye treni huyo.
Kaikuta kwenye treni katembea mseleleko ndo katembelea upepo.
Ila Gamondi wa kawaida tu.
Gamondi wa kawaida kwangu. Sio mbaya.
Wewe kaka wewe.
Kunipiga tano sio moja nanilii. Mimi kunipiga kwani kanipiga tano mimi ni mmoja tu. Alizopiga si timu nyingi. Nimekwambia nani aliyotengeneza mzizi wa timu kuwa bora? Mimi nakwambia nakupa Nabi sio Gamondi.
Kaka hivi Gamondi, eti Gamondi ana mbinu za kawaida kaka?
Hapana, Gamondi nani ana ni mbinu za kawaida.
Huyu jamaa anasema Gamondi ana mbinu za kawaida.
Hapana, Gamondi ana mbinu za kawaida na Gamondi mbinu yake yeye, mfumo wake anaotumia utakuja uje umkosti baadaye.
Unamkostije sasa huo?
Ule mfumo wa Gamondi yani yeye anabezi kwenye kushambulia kuliko kwenye kuweka ulinzi nyuma. Ndio kitakacho mkosti Gamondi.
Ana mbinu mbadala. Wewe mwenyewe ushaelewa hapo. Kwa hiyo zangu mimi nilikuwa nakwambia, aloanza kutengeneza mzizi wa yani mzizi kama wa fitina ni Nabi sio Gamondi. Yeye mwenyewe umemuuliza kajichanganya. Akakwambia mbinu inafanya kazi, baadaye akakwambia oh hazifanyi kazi.
Za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.